Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na jioni ya leo nataka nikufundishe kwamba kwa nini sura ya Mungu imepotea ndani ya watu wengi katikati ya dunia tuliyo nayo. Kwa nini sura ya Mungu imepotea kwa watu? Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Naweza kusikia watu wanampenda Mungu, lakini ukitafuta sura halisi ya Mungu huioni, huioni. Haleluya, Bwana asifiwe. Ile hofu ya kujua kwamba hapa binadamu hanioni, lakini Mungu ananiona, haipo. Kwa nini sura ya Mungu imepotea kwenye maisha ya watu wengi? Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifunikia, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Baada ya Mungu kuwaumba Adam na Hawa kwa principle ile ya uumbaji, kwamba ametengeneza roho, baadaye akatengeneza mwili. Tunaelewa mwisho pale aliwachukua akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akaweka vigezo na masharti ya namna wanavyotakiwa kuishi ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka vigezo na masharti, kwa sababu hakuna jambo linalokosa vigezo. Kwa Mungu akaweka vigezo kwamba wanatakiwa kuishi namna gani wawapo bustanini. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa msituni aliowafanya Bwana Mungu. Kristo apewe sifa. Akaja kwa Hawa akauliza swali hili, hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, ati msile matunda ya miti yote ya bustani? Angalia hilo swali lilivyokaa. Ati msile matunda ya miti yote ya bustani? Bwana asifiwe. Wakati Mungu anamwagiza Adamu, alimwambia miti yote ya bustani tunda yake mwaweza kula, walakini mti wa katikati ambao umebeba ujuzi wa mema na mabaya msile. Lakini nyoka anapotokeza mbele za Hawa, kumbuka aliyepewa maagizo na Mungu sio Hawa. Haleluya. Kumbuka hiyo. Siku zote sentensi inapohama kwenda mahali ambako hakikuwa chanzo, huwaga inabadilika. Aliyepewa maelekezo alikuwa ni Adamu, lakini nyoka akajua kabisa kwamba nikimfuata Adamu anajua msisitizo ambao Mungu aliweka kwa habari ya tunda la mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa akazunguka kwa nyuma akamsemesha mtu ambaye hakupewa maagizo.
Kristo asifiwe. Na ukae ukijua ya kwamba kwenye ulimwengu wa damu na nyama alionekana ni nyoka. Kwenye ulimwengu wa kiroho ilikuwa ni roho ya shetani, kwa sababu shetani pia ni roho. Kama vile tulivyojifunza Mungu wetu ni roho, hali kadhalika shetani ni roho. Kwa akitaka kutumia mtu yoyote au kwenda kufanya kazi yake mahali fulani, yeye pia anatafuta umbo la kutumia. Yaani kama vile Mungu alivyomtafuta Musa aliye kwenye umbo la damu na nyama, Mungu akajiweka ndani ya Musa, halafu Musa ndio akaenda kwa Farao kumsemesha kwa niaba ya Mungu. Hali kadhalika shetani anatafutaga umbo lenye damu na nyama, anakaa ndani ya hilo umbo. Kwa hiyo kuwa makini na kitu chochote kinachokuja mbele yako kwa sura ya binadamu. Unaweza ukawa unahangaika na mtu wakati kumbe kinachosukuma nyuma sio yule mtu, ila ni kile kilichokaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaenda kwa umbo la nyoka. Watu wengi wanamchukia sana nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua kabisa nyoka ndio chanzo cha watu wengi kufa. Lakini nyoka alitumika tu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwenye ulimwengu wa roho, shetani alikaa ndani ya nyoka akamsemesha Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ati hivi ndivyo Mungu alivyowasemesha kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani. Kosa kubwa kumpa shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia hilo, ninakufundisha sura ya Mungu imepoteaje kwenye maisha ya watu. Ni kosa kubwa kukaa ukamsikiliza shetani. Atakugeuzia maneno, utashangaa mahali utakapodondokea wala hutapaelewa. Lilikuwa ni kosa kubwa la Hawa kumpa shetani nafasi, akamsemesha. Alipomsemesha, ufahamu wa Hawa ukakosa akili ya kujua kwamba tumeagizwa kutokula matunda ya mti wa bustani ulioko katikati, ambao umebeba sura ya ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inasema hata Hawa alipoona tunda linatamanika kwa kula, akachuma akala. Alipokula akampelekea na mumewe, naye akala. Alipokula yakafumbuliwa macho yao. Waga nawaambia hivi wanawake, nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, laiti tungeamua kusimama kwenye zamu na nafasi sawasawa, tusingekuwa na vilio vya ndoa vya Wakristo, tusingekuwa na hivyo vilio. Kwa nini? Stamina iliyoko ndani ya mwanamke usicheze nayo. Nikiamua kuikamata familia namna hii na kuiburuzia kwenye shimo, uwe na uhakika itatumbukia hata kama hamtaki. Hawa alipochuma tunda namna hii, hey honey, my baby, my darling. Kwani Adamu alipona? Hakujua maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwanamke unayekaa kila siku kilio, yani mimi nitatoka kwenye hii ndoa, hii ndoa ni ushamba wako tu, hujajua nafasi yako kwamba ndani yako una kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu cha kutikisa milima. Hawa alitumia ile kitu ya tofauti ambayo iko ndani ya mwanamke, akamfuata Adam besti. Sasa unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunda likaliwa. Biblia inasema ghafla wakajikuta wako uchi. Sasa watu wengi waga wanachanganya kwenye hili eneo. Bwana asifiwe. Kimsingi utukufu wa Mungu uliondoka katikati yao. Amen. Uwepo wa Mungu uliwaacha. Na ndio maana kwa sababu Mungu ni roho, aliposhuka bustanini kama roho akiwa anawatafuta hakuwaona. Adamu anamwambia tumejificha, tulisikia sauti yako tukaogopa. Kwa nini?
Tuko uchi. Siku zote binadamu akiwa uchi rohoni, ni ngumu sana kukaa kwenye maombi, ni ngumu sana kutembea kwenye kusudi la Mungu. Kwanza hayuko tayari kukutana na Mungu. Unakutanaje na Mungu wakati huna vazi? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ikaanzia hapa. Upotevu wa sura ya Mungu ukaanzia hapo. Hapo ndiko mwanadamu alipoanza kuipoteza sura ya Mungu kwenye maisha yake. Adamu anasema niko huku nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Sura ya Mungu ikaanza kupotea kwenye maisha ya wanadamu. Kristo asifiwe. Lakini Mungu ni wa rehema. Bado hata pale aliwatengenezea majani akawavika. Kwa nini? Yeye ni wa rehema. Alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Akipotea anamrejezaga kwa upendo. Haleluya. Sura ya Mungu ilipoanza kupotea kwa Adamu, maisha yakaenda. Kuna vitu vingi vimetokea hapo mpaka kufika kuzaliwa kwa Yesu. Wakati Mungu anatamani akae kwenye ibada na binadamu. Kumbuka lengo kuu la Mungu kumuumba mtu, yeye ni Mungu wa ibada. Alitamani awepo mtu ambaye atampelekea sifa za ibada kwenye madhabahu ya kwake. Mwanadamu anapopoteza sura ikapotea, uwe na uhakika ibada imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi tena kumsogelea Mungu afanye ibada na yeye, hawezi. Kwa nini? Hana ujasiri tena wa kumkuta Mungu mahali alipo, maana sura ya Mungu imepotea. Bado Mungu aliendelea kumfuatilia mwanadamu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kuna vipindi vingi vimepita kwenye maisha ya mwanadamu mpaka tunafikia kipindi Yesu Kristo anazaliwa. Kuna mchakato mrefu sana wa namna ambavyo Mungu alikuwa anaendelea kumfuatilia mtu ili airudishe sura yake katikati ya mwanadamu. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazaliwa katikati yetu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ile ya pili, sura ya Mungu ilianza kupotea hapo. Huo ndio mwanzo wa sura ya Mungu kuipotea. Kumbuka tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu katika roho. Mwanadamu wa kwanza alipokosa kwenye bustani ya Edeni, sura ya Mungu ilipotea. Yeremia sura ile ya pili na ule mstari wa 21, Biblia inasema namna hii. Kristo apewe sifa. Yeremia sura ile ya pili na ule mstari wa 21, Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hili ni neno la kinabii ambalo Mungu analiachilia kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yeremia aseme na taifa la Israeli kwamba Israeli ni mtoto wangu niliyekuwa nimemzaa kama mzabibu mwema kabisa, mbegu nzuri kabisa, amegeukaje na kuwa mzabibu usiofaa? Sura ya Mungu ilipoteaje mpaka leo? Umegeukaje na kuwa mzabibu mwitu? Kwa sababu uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Umegeukaje leo ukaenda kuabudu kwa miungu? Umegeukaje leo ukavaa sura ya dhambi? Chanzo tumekiona kinaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, mstari ambao niliusoma hata asubuhi wakati wa ibada. Biblia inasema hivi, Baba zetu walitenda dhambi, hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, tumekosa wa kutuokoa na mikono yao. Bwana asifiwe. Hili lilikuwa ni maombolezo ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Wasomaji wa Biblia wanafahamu sana kwa habari ya utumwa wa Babeli na taifa la Israeli. Wakati Mungu amewaacha wakachukuliwa utumwani miaka 70, kwamba mtakaa kwa Nebukadreza na nitampa Nebukadreza mtumishi wangu uweza wa kuwatawala na kuwamiliki, na kati yenu mtakuwa kitu cha kushangaliwa na watu. Kwa hiyo wakakaa utumwani miaka 70. Wakati utumwa unaendelea, Mungu akaingilia kati kupitia kina Danieli ambao aliwaonyesha kwa kusoma vitabu. Walipolia na kuomboleza, Mungu akawatoa yani Israeli kwenye utumwa wa Babeli kutoka kwenye mikono ya Nebukadreza. Ndipo Yeremia anaandika kitabu cha maombolezo. Mstari huu ambao tumeusoma ukianzia pale mwanzo, Yeremia anasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Katikati ya maisha yetu tunaamini sisi ni Wakristo ambao tunatamani kuishi duniani kwenye sura na mfano wa Mungu. Yeremia anaposema kumbuka yaliyotupata, waga ninasema hivi, leo makanisani tuna vitu vya aibu vinatokea kabisa. Kwa mfano, binti yuko kwenye kwaya, kina baba huwezi kujua kwa nini hawabebagi mimba, halafu ghafla ndi anapigwa mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani jamani, hichi kitu ni kizuri? Tuongee ule ukweli kama Wakristo, hichi kitu kinapendeza? Si ni aibu? Tena hata sisi tunaongea, yani kwa kweli ametutia aibu kanisa. Hatusemagi. Yaani ametuaibisha mno, ameaibisha wazazi wake, ameliaibisha kanisa. Huo ni mfano tu mmoja ambao nimejaribu kuutolea, lakini naamini yako mengi. Haleluya. Wakati mwingine huwa tunafika mahali hadi mataifa wanatushangaa Wakristo. Tumekuwa sababu ya kuzuia wengine wasije kwa Bwana kwa sababu ya namna ya maisha tunayoyaishi. Ndicho kitu Yeremia alichokiongea. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, kwamba tumeamua kuwa kanisa. Kimsingi tunatakiwa kufanyika sababu ya watu wengi kumjua Kristo. Lakini unaweza ukajiuliza tu swali hata wewe mwenyewe, toka mwaka 2022 umewaleta wangapi kwa Yesu? Maisha yako yamefanyika sababu kwa kiasi gani kumfanya mtu ampende Yesu uliye naye? Maana Biblia inasema sisi ni barua ya kusomwa na watu wote, kwamba jinsi tu ninavyoishi ni barua tosha. Watu wanatakiwa wanisome, watamani Yesu niliye naye, watamani Yesu uliye naye. Watu wamesoma nini kwenye maisha yako? Ezekieli anasema kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Tumekuwa kitu cha kushangaliwa na watu. Ndio mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango kikubwa kanisa la leo tunatamani sana tutembee kwenye hatua na nyayo za Yesu. Kesi kubwa, wapi tulitoka kiibada? Nazungumzia maisha ya kiroho. Wapi tulitokea kwa habari ya maisha yetu ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Tulirithi nini cha kiroho kutokea kwetu tulikozaliwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Bahati mbaya waga ninasema hivi, tulio wengi hatujatoka kwenye mikono salama sana kiroho. Tulio wengi hatujatokea kwenye mikono salama kiroho. Tulio wengi tumetoka kwenye mikono ambayo ilishikiliwa na maagano yaliyopatanwa kwetu. Tulio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anasema baba zetu walianzisha ibada. Ayubu sura ile ya 8 na ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao waliyatafuta. Natamani tunapotembea na semina hii, najua kuna vitu kwako huvipendi kabisa, huvipendi. Bwana Yesu asifiwe. Huvipendi kabisa vitokee, lakini wakati mwingine vinatokea. Kuna watu wamefika mahali hawatamani tena kuwa Wakristo, wanauchukia Ukristo. Natamani ufanye research kidogo. Ayubu anaposema uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, hebu fanya utaratibu wa kufanya research ya ibada zilizowahi kufanyika kwenu, yumkini kabla hujazaliwa au mpaka sasa hivi. Waliabudu wapi? Walifanya ibada za namna gani? Nilikuwa mahali fulani kwenye huduma, nikafundisha somo la madhabahu za mila na desturi tulikotoka. Yule baba alikuwa ndio katibu wa kanisa anayesimama kusoma matangazo. Kesho Jumatano ni maombi ya wanawake, Alhamisi ni siku ya fellowship, alafu siku fulani maombi ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Somo lilipomgusa alinifuata akaniambia, mtumishi, mbona unanisema mimi? Nikamuuliza, mimi nakufahamu, tulikaa wapi tukaongea nawe? Akaniambia, kiukweli kabisa kwangu nina jiwe, niliachiwa zawadi na bibi yangu, na lile jiwe lina sheria. Kila Jumatatu lazima tuliweke kwenye nyumba ambayo tumeitengeneza ya ibada. Tunasaga unga, tunatengeneza na mafuta ya ng'ombe pamoja na tumbaku. Tunaiweka tumbaku kwenye kiko. Kabla watoto Jumatatu hawajaondoka kwenda shule, wote lazima tuamke alfajiri twende kwenye lile jiwe tukalilisha ule unga na yale mafuta na ile tumbaku, ndio watoto waondoke kwenda shule. Lakini ikifika Jumapili ndio anayekuja kutusomea matangazo. Tunapoitishwa kikao cha baraza la wazee, yeye ndio mwandishi wa miniti za kikao cha baraza la wazee. Uwe na uhakika huyu mtu lazima miungu itamtia aibu, hata kama hapendi kupata aibu. Kwenye eneo lolote lazima mizimu ijidhihirishe kwake kwa namna yoyote kwamba hii ndiyo zawadi. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa namshuhudia mtumishi, kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho niliwahi kumhudumia. Bwana apewe sifa. Sijawahi tena kufanya hiyo huduma, nilifanyaga mara moja, sijawahi kuiona tena. Dogo alikuwa na maisha fulani hivi, leo anaoa, kesho anaacha. Na yuko kanisani, leo anaoa, kesho anaacha. Ana watoto, kila mtoto na mama yake. Vitu vingi vimekwama. Nakumbuka tulienda lile eneo kwa huduma, akaja amekwama, anahitaji msaada wa kimungu. Tuliingia kwenye maombi. Ndio maana nimesema sijawahi tena kuona hiyo kitu. Watu wengi wanatapikana, lakini huyu alikuwa peke yake tu. Mzimu ukasema tumeweka vitu vyetu tumboni, hivyo ndivyo vinavyomfanya atumike hivi anavyofanya. Nikamwambia toa, akatapika usaha. Akatapika mara ya pili usaha, akatapika mara ya tatu usaha, likatengenezeka dimbwi la usaha. Ulikuwa wapi? Tumboni. Dogo alipofunguka na tushanga, kwani niko wapi?
Kamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Huko kwenye milima na babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa kanisani, hamna. Mimi nilikuwa milimani. Maisha yakaenda kaendelea vizuri. Siku moja akanipigia simu saa 8 usiku, mama naumwa, nasikia mkono unaenda upande, mdomo, pua, masikio, huku kote kunakaa upande. Saa hizi mdomo umeshakaa hivi. Niliomba maombi kwenye simu akiwa Morogoro. Usiku ule akaniambia, mama nimefunguka. Ilianzaje? Ananiambia hata sijui. Nilimuuliza ulienda nyumbani? Akaniambia siku kama 3 4 hivi kwetu tulikuwa na kazi ya kujengea makaburi. Kwa tulikuwa tunajengelea kaburi la babu, na mimi nilienda kushiriki kwenye ile ibada, tukapika na chakula, tukajengea lile kaburi. Lakini niliporudi nyumbani usiku kulala, ghafla nilimuota babu, kitu ambacho sijawahi kukiona maishani mwangu. Nikamwambia sasa ulimfuata mwenyewe kumchokoza shetani kwenye tundu, akuache sawa. Alipokuja usiku ndio alikuletea zawadi ya kupooza. Biblia inasema mwivi haji ila achinje, auwe, aharibu, ateketeze, vyovyote anavyoweza kufanya. Lazima akija kwako akuletee mabaya. Unajua hatujaelewaga tu binadamu kwamba roho ya mizimu ni roho ya baba zetu waliokufa, si ndio? Ndio mizimu, sio mapepo. Kwa shetani anatengeneza mapepo yanayoitwa mizimu, anayavalisha sura ya ndugu zetu waliokufa ambao hawakufa katika Kristo. Kwa uwe na uhakika, unapoenda kwenye makaburi unaenda kuchokoza sura za mashetani zinazoitwa mizimu ili zikushughulikie. Anambia nimemuota babu amekuja. Nikamwambia aliokuja kafanya. Akanipa kitu na nikakipokea mikononi mwangu. Nikamwambia ndo zawadi. Mshukuru Mungu umepona. Acha kushiriki ibada za wafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Mungu ilipotezwa sana na ibada za kwetu. Natamani kama Ayubu anavyosema, waulize vizazi vya zamani, ujitie kuiangalia wale baba zetu walioyatafuta. Jaribu kufanya research ya kwenu kwenye vitu vyako vingi vilivyokwama vimesababishwa na nini kwenu. Asubuhi nilisema kuna tabia za matukio yanayofanana kwenye familia fulani, na watu ukiwagusa wanakwambia kwetu tuko hivyo, hatusomagi, tuko hivyo, hatuolewagi, tuko hivyo, hatuvukagi, tuko hivyo, tunakufaga kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekiel sura ile ya 16. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ile ya 16 na ule mstari wa kwanza. Amen. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, kutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Sura ya Mungu imepotelea wapi? Habari hii ni ya kinabii ambayo alipewa Ezekiel kwa ajili ya taifa la Israeli, na iliwekwa humu ili tusaidie sisi wa kizazi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Ezekiel kwamba uambie hivi Yerusalemu, kwa nini ninawachukia? Niliwahi kusema hivi, wakati mwingine unaweza usijue kwamba Mungu Amekuchukia na amekuacha kwa sababu umeshazoea kukaa hapo. Namna gani Mungu anawaachaga watu? Si dhambi inamtenga na mtu. Dhambi ikishamtenga mtu na Mungu, Mungu anakaa kimya. Mungu akishakaa kimya, uwe na uhakika ile roho nyingine ndio itakayoshughulika na maisha yako. Kwa nini wamekuwa chukizo kwangu? Anasema kwa habari ya kuzaliwa kwako, asili ya mahali ulikozaliwa inatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa nini? Wote tunafahamu kwamba Israeli alikaa utumwani miaka 400. Saa ilipofika Mungu akamtoa kwa mkono hodari. Alipomtoa aliweka vigezo na masharti wanavyotakiwa kutembea. Ndio maana akawaambia mtapita kwa Waamori, kwa Wamoabu, kwa Wakanani, lakini waondoeni kwanza wenyeji. Msiruhusu watoto wenu wa kike wakaolewa nao, wala msiruhusu watoto wenu wa kiume wakaolewa nao. Hawa watu wana ibada zao, wana miungu yao wanayoitumikia. Ninyi mkioana nao, hawa watu watakuwa mbavu, mimi miba kwenye mbavu zenu, watawazuia msimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo sharti kubwa, msioane nao. Kama vile tu wa bangi anavyoweza kumhamisha mlokole akavuta bangi. Kristo apewe sifa. Ndio Mungu anasema na Ezekiel, si kwamba ninawachukia tu, kinachofanya niwachukie asili yao. Yaani kilichotokea ni hiki hapa. Baba ameoa mwanamke wa Kikanani, mtoto anazaliwa, baba Mkanani, mama Mwisraeli. Kristo asifiwe. Mnapoenda kwenye ibada, kwa sababu wale wana ibada ya kimungu ya kwao, nguvu ya Wamoabu inashika nguvu ya ibada kuliko nguvu. Haina tofauti sana na sisi, haina tofauti. Ni kweli tuko makanisani kabisa, lakini kwa kiasi kikubwa nguvu za ibada tulizotokea zinatuvuta, zinatuvuta sana. Na ndio maana kuna watu mko hapa, ukijaribu kuomba huwezi kuomba. Ukijaribu kusoma neno la Mungu na kulielewa, unafika mahali huoni tena. Shetani ana makusudi, analeta na usingizi. Ghafla unaanza kusinzia, utamani tena kusoma Biblia. Unaweza kuwa unaitupa Biblia, ngoja nilale kidogo, taamka baadaye. Unapanga kabisa saa 8 nitaamka kuomba. Unashtuka vizuri kabisa. Ukishashtuka vizuri kabisa, halafu sasa unaanza kujiwazisha moyoni, hivi kweli niamke kuomba? Ila nimechoka, ngoja nilalelale kidogo, nitaamka baadaye. Alafu ukishachapa usingizi sasa unashtuka na maji saa 12. Signing time ya ofisini ni saa 1 kamili. Saa ngapi uingie bafuni kuoga? Unachokifanya, Bwana Yesu asante umenilinda. Mbio bafuni unaoga, ukimaliza kuoga umevaa mbio. Kwa nini? Mstari usije ukachorwa kazini, siku imeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama chakula cha mwili ni ugali saa 6 mchana, uwe na uhakika chakula cha roho ni maombi saa 6 usiku. Wangapi wana hiyo stamina? Kinachonifanya niwachukie Israeli namna walivyozaliwa. Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, hukuoshwa kwa maji ili uwe msafi, hukutiwa kwenye chumvi. Biological, kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kitovu changu kiliungana na kitovu cha mama yangu. Anasema siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, ulikatwa kitovu cha damu na nyama. Kama binadamu aliumba roho, ndio akaumba mwili. Uwe na uhakika kinapokatwa cha ulimwengu wa damu na nyama, kuna kitovu cha rohoni kinatakiwa kukatwa. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo huyapendi, lakini yafanyie basi research, yafanyie utafiti, ujue Chanzo chake kiko wapi? Na hii mimi ninasemaga hii ni kesi ya mtu binafsi. Usinidanganye kwamba mtumishi ataniombea nitatoka. Haipo. Na hii ndio maana imetupotezea kanisa leo. Watu wengi wanawaza sana kuombewa kuliko kujisimamia. Kaa kwenye kujifunza. Amen. Simama juu tuombe. Mungu akujengee msingi mwema leo, ili tunapoendelea kesho tusimame kujitetea. Mungu atutoe kwenye vitovu visivyofaa. Una jambo lako unaona hili linahitaji maombi. Njoo. Hiyo sheria, hiyo sheria leo Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa kwenye hiyo sheria, kwenye hiyo sheria, kwenye hiyo sheria, sheria ya mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakutenga na sheria ya mateso, sheria ya mateso ikuachie, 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 ikuachie. Roho ya mateso, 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 ikuachie, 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 ikuachie. Riko robo sai, rapo saika, riko robo, riko robo, rinda rabo saika. Sheria ya mateso inayokaa juu ya maisha yako, Yesu akuweke huru, Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge na kitovu cha mateso, kitovu cha mateso, kitovu cha mateso. Leo ninakitenga ndani yako, nakutenga na hiyo roho ya mateso, ninakutenga na hiyo roho ya mateso,